Upon me. Father, let me call thee Father, 'tis thy child returns to thee. Jesus,
Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya faraja. Tuizungumzie sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutamka neno la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohani Paulo wa Pili, ambaye tunavyofahamu ni mtakatifu sasa, amelielezea kama shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi, ambavyo David Roth, mtengenezaji mmoja wa filamu, analiona kama shahidi mkimya wa mateso na ufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mwanzilishi na mkurugenzi wa Kwauso shule ya sekondari, kwa heshima ya Uso Mtakatifu wa Bwana wetu. Jana mada yetu ilihusu nguo ya sanda kama nguo. Leo tarehe 29 mwezi Machi mwaka 2019, siku ya Ijumaa, katika juma la tatu la Kwaresma, tutazungumza juu ya kuundwa kwa kikosi cha wanasayansi wa STURP, The Shroud of Turin Research Project, walioamua kuunganisha nguvu zao za taaluma mbalimbali ili waweze kwa pamoja kutafuta jibu kwa fumbo la sanda. Haya ni mazungumzo ya 24 katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya sanda ya takatifu ya Torino yatakayoendelea mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino, ninanukuu sasa. Nimekutana na watu wengi sana watulivu na wenye kuaminika ambao wameniondolea kila shaka na kunifanya niamini kwamba kwa kutazama sanda takatifu tunaitazama sura ya Bwana na mkombozi wetu Yesu wa Nazareti. Mwisho wa nukuu. Hayo ni maneno yaliyoandikwa na F. Brickman, mhariri wa gazeti la The Holy Shroud Guild newsletter. Albuquerque, mji mmoja katika nchi ya New Mexico, Marekani, utakumbukwa katika historia ya sanda kama mji walipokusanyika kwa mara ya kwanza wanasayansi mashuhuri na kuunda umoja wa utafiti wa sanda chini ya jina la STURP, The Shroud of Turin Research Project. Mbegu ya kuunda mradi huu ilipandwa na mwanafizikia mmoja John Jackson, tuliyekwisha mtaja mara kadhaa hapo awali, akisaidiana na rafiki yake kazini Eric Jumper, mtaalamu katika uwanja wa thermodynamics, wote wakiwa wafanyakazi na wataalamu wa kutegemewa katika shirika kubwa la Marekani NASA, National Aeronautics Space Administration, pamoja na mtaalamu wa picha mahiri William Morten mwaka 1976. Fani yao ilikuwa ni sayansi inayohusiana na urushaji wa roketi na swala zima la utafiti wa anga za juu. Wakati ule walikwisha fanikiwa kutengeneza sanamu za mielekeo mitatu za sayari ya Mars wakitumia picha zilizochukuliwa kwa kamera maalum kutoka kwenye sayari hiyo. Sasa kwa kutumia ujuzi wao waliweza kutengeneza pia sanamu za mielekeo mitatu za picha ya sanda ya Torino. Majaribio yao yatahesabika kuwa majaribio ya kwanza ya kisayansi juu ya sanda takatifu ya Torino, ukiondoa kazi ya madaktari na wapelelezi tiba. Ndoto yao ilikuwa kwamba siku moja waweze kufanya majaribio ya kina ya moja kwa moja juu ya sanda ya Torino na kutoa ufafanuzi kamili na wa mwisho kuhusu fumbo la kisayansi la sanda na uwepo wake kwa ujumla. Wakielewa kwamba kufanya hivyo si kazi rahisi hata kidogo, waliamua kuunganisha taaluma zote za utafiti zinazojulikana kwa kushirikisha mabingwa wenye uwezo wa hali ya juu kabisa na wa kweli katika utafiti huu. Basi waliunganisha hizo karama mbalimbali, taaluma mbalimbali, bila kujali dini ya wale ambao watakuja kushiriki katika mpango huu. Fikira zao hizo zilizaa matunda mwezi Machi mwaka 1977 walipokutana na wanasayansi waalikwa wenzao mjini Albuquerque. Walifanya kazi hiyo wakijitegemea kwa vile hawakuwa na ufadhili wowote mbali na msaada wa dola za Kimarekani milioni 2 zilizopatikana kwa kuomba kutoka kwa watu wenye mapenzi mema. Mwishowe walifanikiwa kuunda kikundi cha wanasayansi 40 wakiwemo wanasayansi 27 kutoka Marekani na wanasayansi 13 kutoka nchi nyingine ulimwenguni, lakini hasa nchi za Ulaya, kwa ajili ya lengo hilo hilo moja. Kiongozi wa kikosi hiki cha watafiti makini alikuwa mwanafizikia mmoja wa kitengo cha nyuklia, jina lake Tom Dumhala. Ikumbukwe kwamba kazi waliiona mbele yao na kutambua kwamba ndio kazi yao, hawakuiona kama kazi ya kubabaisha. Kwa hiyo kila mmoja aliyeombwa kushiriki alitakiwa awe na sifa zote za umakini kitaaluma na kinidhamu, pamoja na wanasayansi ambao wamekwisha tajwa na wengine wengi ambao hawatatajwa kabisa kwa sababu ya ufinyu wa nafasi na wala sio kwa sababu ya sifa zao kuwa na mapungufu yoyote. Walikuwemo Raymond Rogers, huyu ni mtaalamu wa thermochemistry, Ronald London na Roger Morris, wote wawili wa Los Alamos National Laboratory, Jean Lowry na Donald Lynn, wote wawili wa Jet Propulsion Laboratory Pasadena, Marekani, na wengine ni John Heller, mtaalamu mkubwa katika biophysics, Vern Miller na Barry Schwartz, wataalamu wa picha. Wengine tena ni John D. German na Rudolf Dichtel, wataalamu wa umeme, na mwisho Robert Bucklin, mpelelezi tiba, na Sam Pericoli, mwanafizikia. Mapema mwaka 1978 wanasayansi hawa walitumiwa taarifa na Father Peter Rinaldi kwamba wataweza kufanya majaribio yao ya moja kwa moja kwenye sanda baada ya maonyesho ya hadhara yaliyokusudiwa kufanyika mwaka huo kama sehemu ya adhimisho la miaka 400 tangu sanda ilipohamishiwa Torino kutoka Chambéry, Ufaransa mwaka 1578. Maonyesho yalianza tarehe 26 mwezi Agosto na kuendelea hadi tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka huo huo 1978. Wajumbe wa STURP walijua kwamba wangepewa muda wa masaa 120 tu wa kuchukua sampuli bila kuharibu kitu chochote na kupiga picha walizozihitaji kwa uchunguzi wao wa baadaye. Hivyo kabla ya kufika walifanya mazoezi ya kuhakikisha kwamba kila dakika ya muda waliopewa itakuwa imetumika vizuri iwezekanavyo. Kutokana na ubora wa vyombo vyao, wataalamu hawa walikuwa na uwezo mkubwa wa kuchukua vipimo vingi na bora zaidi. Walikuja wamebeba masanduku makubwa 75 ya vyombo vya kisasa kabisa vya kila aina vya kuchukulia vipimo vyao. Kufika kwa wataalamu wa STURP hakukuwa rahisi. Upande mmoja, wanasayansi wenyewe walipenda kufanya majaribio ambayo wale waliokabidhiwa kuhifadhi sanda wasingeweza kuruhusu kwa sababu ya kutojulikana athari za majaribio watakayofanya. Lakini hata kabla ya kuingia nchini Italia, huu ujumbe wa wanasayansi wa STURP ulipata matatizo forodhani. Waandishi wa habari nao waliwasumbua kiasi fulani, sababu wataalamu wenyewe hawakuwa wametazamia kwamba wangetakiwa kutangaza kabla ya wakati majaribio waliyotaka kuyafanya. Zilikuwepo pia sababu za kiimani. Kulikuwepo kidogo wasiwasi kwamba labda utafiti huo ungeonyesha kwamba chapa za sanda ni kazi ya uchoraji. Hilo lilikuwa linahofiwa kuwa labda lingeweza kuathiri imani ya mamilioni ya watu walioamini kwamba shuka hili ndiyo sanda ya Yesu, na hasa ikikumbukwa kwamba siku zilizotangulia majaribio watu wapatao 100,000 kila siku walifika kuhiji Torino wakati wa maonyesho yaliyochukua siku 42. Hivyo kwa mfano, askofu mkuu wa Torino wakati ule alikuwa anaitwa Anastasio Balestrero, mwenye jukumu la kuhifadhi sanda, alikuwa amewawekea masharti fulani fulani, mojawapo likiwa kwamba matokeo yote yale ya utafiti yasitangazwe kabla yeye hajapata taarifa. Walio wengi kati ya wataalamu kabla ya kuchukua vipimo walikuwa na mawazo kwamba ingewawia rahisi tu kuonyesha kwamba shuka hili ni kazi ya ujanja, na uwezo wa kufanya hivyo, kama kweli shuka hili lingekuwa kazi ya namna hiyo, walikuwa nao. Siku ilipofika, wanasayansi walifanya kazi yao kadiri ya ratiba yao kwa siku 5, masaa 24 kila siku, wakipishana baina yao kadiri ya mpango, kikundi kimoja kikipumzika wakati kingine kiko kazini. Kwa ujumla, ilikuwa ni kazi ya pekee kabisa. Ni majaribio ya kwanza na ya mwisho mpaka sasa yaliyowahi kufanyika na wanasayansi kwenye sanda moja kwa moja kwa nguvu zao zote za sayansi. Hakuna kikundi chochote kilichowahi kupewa fursa nzuri namna hiyo. Matokeo ya kazi yote hiyo yangeweza kuwekwa katika sentensi moja. Baada ya nguvu zote zilizotumika kuchunguza na kuhakiki matokeo, sayansi ililazimika kukiri kwamba sanda ya Torino sio tu kwamba ni fumbo, bali kwamba ni fumbo kubwa zaidi kuliko ilivyofikiriwa hapo kabla. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya mazungumzo yetu. Sasa tuingie kwenye sehemu ya pili. Hii ni tafakari nje ya sayansi. Kikosi cha STURP, wanasayansi makini wasiojua kubabaisha, watu waliobahatika kufanya majaribio na utafiti wa moja kwa moja kwenye sanda wakitumia nyenzo zilizo bora kabisa za teknolojia ya nyakati zetu, kinaipeleka akili yangu kwenye tukio linalosimuliwa na mwinjili Mathayo kama hivi ifuatavyo, na nukuu: Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herod, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Mwisho wa nukuu. Tunaikuta katika Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 2. Hapa mimi ninaona ufanano mzuri. Mamajusi walikuwa watu wenye maarifa ya pekee, the three wise men zinavyowaita tafsiri nyingine za Kiingereza. Ni wataalamu wa nyota, ni mabingwa. Katika ujuzi na hekima yao waliweza kubaini na kutafsiri ishara ya pekee ndani ya maumbile iliyowaongoza kutoka nchi zao za mbali huko mashariki na kuwafikisha kwenye mfalme wa dunia yote, mfalme mwenye uwezo wa kutuliza kiu yao kuliko utukufu na umaridadi wote wa nyota walizokuwa wamesomea. Njiani walikutana na vizingiti, lakini hivyo havikuwakatisha tamaa. Walivivuka mpaka wakaweza kumfikia na kumwona mfalme waliyemtamani kumwona. Wakamsujudia, wakamtolea tunu zao bora katika hazina yao, dhahabu na uvumba na manemane. Vivyo hivyo katika STURP, The Shroud of Turin Research Project, tunawaona wasomi wa hali ya juu, wasomi waliobobea. Wa kwanza wao walikuwa wanashughulikia mradi wa taifa lao wa kurusha vyombo vya utafiti kwenda anga za juu na jinsi ya kutafsiri uso wa sayari kama Mars. Walikuwa na nafasi na wakaamua kuvitumia vyombo mbalimbali vya utafiti katika taaluma zao viwasaidie kupata majibu ya fumbo la sanda inayowakumbusha mamilioni ya watu ulimwenguni mateso na ufuko wa Yesu Kristo. Walikuja Torino wakitokea mbali. Wao sasa hawakutokea mashariki bali walitokea magharibi. Njiani walikutana na vizingiti, lakini wakavivuka. Walikuja wamejipanga vizuri kabisa, na siku ilipofika wakafanya uchunguzi wao kwa siku 5 usiku na mchana, ili kuhakikisha kwamba hakuna jiwe linaloachwa limesimama juu ya lingine mpaka siri ijulikane. Walichogundua baada ya nguvu zao zote hizo ni kile kilicho bora machoni mwa sayansi mpaka leo hii, ambacho ni hiki kwamba sanda inaendelea kuwa fumbo linaloitaka sayansi izidi kutafuta jinsi picha hizi za mwanaume aliyepigwa mijeledi na kusulubiwa na kufa na kutobolewa ubavuni na kisha kuzongwazongwa ndani ya sanda hiyo na baadaye kupotea. Imetokeaje hizo picha? Linabaki fumbo kwa sayansi. Kwa jina la sayansi, wana Stolp walitaka kutoa jibu la fumbo, wakarudi kwa maelezo kwamba hapa kuna fumbo kubwa zaidi kuliko walivyofikiri. Hata hivyo, wakati sayansi inaendelea kuiona sanda kama fumbo, wapo wengine wanaoona uzito wa maneno ya Papa Paulo wa Sita aliyeeleza fikra zake hivi, na nukuu, "Ninautazama uso ule, na kila ninapoutazama moyo wangu unaniambia ni yeye, ni Bwana." Mwisho wa nukuu. Basi mimi nifunge kwa kusema asante sana ndugu msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja. Asante kwa kunisikiliza. Mada yetu kesho itahusu ugunduzi wa picha ya sarafu ya Kaisar Tiberio kwenye sanda. Basi ndugu msikilizaji, ukitaka kuiona nakala nzuri ya sanda ya Torino, ninafurahi kukutaarifu kwamba unaweza kuiona hapo mjini Bukoba katika kanisa kuu la jimbo Katoliki la Bukoba. Kiingilio ni bure. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha au Father Stan wa Kwauso shule ya sekondari Bukoba.